Listen. Kama mko kwa relationship na mtu na amekupea kaswende, hiyo ni red flag. Kwa sababu I always advise people, as long as you have more than two partner, use protection. Hi guys, welcome back. This is Esther Migwi once again. Thank you very much for the support. Kwa channel yangu ukiniona na new video, unajua zote tunaweka yote wazi. Hakuna kuficha. Nani ajui kila mtu ako na kaswende? Saa hii tumagonjwa tumejaa twingi, si niliwaambia mtumie condom mkaona na joke. Listen. Magonjwa watu wamepata, na saa hii naona mwingine akisema ati wanawake ndio wanaleta. Saa hii hakuna mtu aleti magonjwa. Lakini sana sana kulingana na my views ni wanaume huokota. Si mliona zile magonjwa za 1904? Watu wameokota. Unajua kuna zile magonjwa mtu anapata mpaka unashindwa, wa? Kwani hizi watu wametoa kwa nguruwe? Kwa sababu kila mtu ana cheat na watu hawataki kuaccept. Listen. Kama mko kwa relationship na mtu na amekupea kaswende, hiyo ni red flag. Kwa sababu I always advise people, as long as you have more than two partner, use protection. Cheza na memory ya mwenye una trust, kwa sababu kila mtu anaweza kuwa na hiyo ugonjwa. Ebu imagine you are still young, uko kwa relationship na umepewa infection mara kama tatu. Unajua hizo vitu watu hawaongeleleangi. Alafu tuseme kama ni mwanamke ameanza kujikuna kuna. Unajua kuna ile kujikuna unaweza dhani maybe ni panty ulivaa ikiwa wet, lakini kuna zile symptoms. Ugonjwa hujatoa kwa choo. Unaona mwingine aliniandikia kwa email akaniambia, "Esther, niko na choo yangu moja na ni mimi tu peke yangu na tuko wawili. Nilipata infection, mtu akaniambia nimeokota kwa choo." He, nikamuuliza, sasa hii choo ni ghost iliweka hiyo magonjwa? Kwa sababu mko wawili na choo ni safi na ni nyinyi tu wawili. Sasa nikamuuliza, obvious, sitaki upoteze kwako, lakini create awareness. Mtu akikupea tu magonjwa, set conditions. Unaona? As long as you have more than one partner, my dear friends, use protection. Mtu asikupee stress akikuletea magonjwa ya 1904. By the way, wacha nikwambie. Kwanza unaona kuna zile dawa unatumianga, hizo ma antibiotics. Ukizitumia sana zina interfere na your fertility. Ndio nataka niwaambie, kuna zile dawa zina interfere na your fertility. So mtu akikuletea kama magonjwa ka kwanza, ka pili, ka tatu, unagonjea gani? Unajua, I have come to realize most of people wana advertise ARV instead of advertising ARV on TikTok. Please tell people to use protection, kwa sababu kila dawa iko na side effect. Instead ya kuambia watu ARV ni mzuri, ambia watu watumie nini? Condoms. Wacheze na memory, kwa sababu ukiwa msichana ama kijana, kuna yule mtu una trust, unajua huyu haendi. Lakini mimi nikaulizwa, juu kila mtu ni kama ana cheat. Kama mko kwa relationship, better mtumie protection, kwa sababu kila mtu ana cheat. Na hiyo ni normal, kwa sababu mtu haja decide ana settle na mgani. So kuna hii debate imetokelezea, watu wanasema ni wanawake wanasambaza. Hakuna mtu asambazi, lakini mostly ni wanaume, kwa sababu ndio wanaleta, especially kwa wale watu wameolewa. Nimeandikiwa na wanawake more than 15 hivi. Kuna video nilimake nikiambia Kibe, ambia watu watumie protection instead ya kuingilia wamama. Unajua most of men hawapendi kutumia protection. Unaonanga mara ya kwanza anakwambia, okay, mara ya kwanza atatumia, lakini ya pili anakwambia, "Kwani hunitrust?" Unaona? Haya. Mtu akikuletea kama magonjwa ka kwanza, hiyo ni red flag, anastahili atumie protection. Na kwa wale watu wako married, hii sasa lazima niongelelee sana kwa sababu ndio wameniandikia wengi. Unajua youth wanaogopa kuexpose vitu zingine. Unastukia mwanamke amepata infection. Akipata infection, kuna zile infection zingine wanaume wanapata. Mwanaume ni mjanja. Unajua kuna zenye mwanaume hawezi kaa nazo. Unasikia kamjinga kameenda kametibiwa.
Kashajua ndio kameokota. So kanaenda kanatibia, kanatibiwa na hakataki ujue kametibiwa. So wewe ikikuja kulipuka, anaanza kukwambia umeokota kwa choo. Na yeye ashakunywa tudawa. Wacha nikwambie, si magonjwa yote watu wanaokota kwa choo. Zingine mumeletewa. Na kwanza ukisikia kamtu kameanza kusema umetoa kwa choo ndio kameokota, mtu asikudeceive. Kwa sababu wanawake wamekaa wakinyamaza tu, wakisema ni choo, ni choo, sijui siku 3 sikumwaga Harpic. Hakuna. Si zote za choo. Mwingine aliniambia ametumia more than 7,000 kutreat magonjwa. Kabwana kakisema ni ya choo. Germs zingine kwanza ni wanaume wana spread sana. Kwa sababu unaona mwanaume ni yeye anadetermine kama atavaa. Kwa sababu unaweza mwambia avae na haitoboi. Ndio nataka mshike hapo. Yule mtu anasambaza hizi germs sana sana ni wanaume, kwa sababu unaona hata ukimwambia avae na hataki atairarua tu. So mwanaume ni yeye anastahili kujua lazima atumie. Na kama uko na mtu outside na si bibi yako, enda utumie, kwa sababu unaenda unaokota tu magonjwa unaletea bibi. Hii ni ya ukweli na ina affect mpaka watoto, especially kama una breastfeed, inakuwa ina affect hata mtoto. So instead of blame game, kama we unajua uko na more than one partner, na Kenya mzima hata wenye wanaomba watu wanaanguka, hakuna mtu ako na mtu mmoja. Kila mtu ako na more than two partner, which is very bitter, na watu hawataki kuambiwa ukweli. Kila mtu, hata mtu mwenye unaona anashinda akikupost kila place akisema my everything, my what, what, kila mtu ana cheat. So ile kitu mzuri ni watu wakuwe responsible. Enda utumie condom, ucheze na memory ya mwenye main, kwa sababu obvious main wako hana, unaona? Ama ni wanaume hawajui kucheza na memory, kwa sababu najua, okay, ukiwa mwanamke kama unatumia hiyo protection, kuna venye unachezanga na memory, unaanza kuimagine hauna, unaona ile siku hujawahi tumia, unacheza na hiyo memory na itakuwa sawa, hata huwezi jua. Lakini sasa watu waache hizi mambo na blame game. Mi nimesema most of the people wanasambaza, sisemi wanawake hawaleti, wanaokota, lakini most of them ni wanaume, kwa sababu hata ukiinsist avae na anataka tu kukuambukiza, ataitomboa. Na unaona bado utaendelea kunini. By the way, mi ningeulizwa hata government inastahili create hiyo awareness. Wale watu wako kwa marriage wanaweza tumia protection. Sijui nani aliweka watu hiyo mindset at as long as you are married huwezi tumia condoms. Kuna inafikanga place unaweza enda hata ku police station useme huyu mtu apewe sasa, aambiwe lazima atumie protection. Kuna mama ashawahi niambia aliletewa kaswende, akaletewa kisonono, tumagonjwa tungine tulikuja hata sijui tulitoka wapi, hata hawezi elewa symptoms. Ni kwa sababu amekaa akitreat mingi, so hata hajui hizi germs ni gani. Eh? Unaona alienda tu, mbona akaambiwa sasa utakuwa unatumia protection. Wacha nikwambie, mtu akikuletea mara ya kwanza ujikune, ka kwanza kanaweza kuwa ni choo venye wanasema, lakini ya pili, tatu, ya nne, mtu wacha atumie protection. Unamwekea hii packet kwa kitanda hapo kwa pillow, akisikia atumii, mwambie aende akanunue. Conditions lazima watu wa set. Huwezi jikuna mara ya kwanza, mara ya pili na ya tatu. Wacha watu watumie condom, waache hizo ujinga wako nazo. Hii mentality ya watu kusema as long as nimekuoa siwezi tumia condom. Wacha ikae, usipewe stress na mtu, kwa sababu once umetumia hizi antibiotics mara mingi ziko na effect na zina interfere na your personal life, especially fertility. Na unaona ukiwa infertile bado mtu atakucheza. Okay, ile kitu ya ukweli ni ujue hivi, utoe hiyo mindset ati partner wangu ni faithful. Hakuna, hakuna mtu faithful, nobody. Mbona watu wako na trust mingi? Hakuna mtu faithful. Ni mtu akikupea kama magonjwa ka kwanza ujikune, unamsetia conditions. Condoms. Usipewe stress na mtu before you reach 50. Kama uko na miaka 20, mtu amekuletea magonjwa ya 1904, eh? Na ukifika 40, si atakuletea ya nguruwe. So instead ya hii blame game, mtu aset conditions, eh? Usikubali mtu akuparalishe.
Kwanza kwa relationship na mtu amekupea ka infection ka kwanza, hiyo ni red flag. Hata hakunanga ati nipee second chance relationship na kaswende. Eh? Unajua kwa marriage unaweza elewa maybe umechapachapa kidogo. Sasa niko na mtu kama watatu hivi waliniandikia kwa email. Kulingana na my views, naona hizi germs zenye zime exaggerate hivi Nairobi, nasikia inaitwa super gonorrhea. It's like, sijui kama hii story nitaiongelelea, ni watu watatu waliniandikia. Nilisema kwa channel yangu sitakuwa hypocrite. Kulingana na my views, especially when you get pregnant, daktari anakwambianga uavoid anal sex. Si ati anamaanisha unapeana sim tu, ni venye unaona venye mtu uteleza asitelezee hapo, kwa sababu akiingia huko ataharibu. Kuna watu wameniambia wanaume wamehama. Hii nayo najua ni complicated, hamtaki kuambiwa ukweli. Chairman wenu mumwelezee hivi. Niko na watu wameniandikia kwa email, Esther, wakaniambia hata nataka. Kuna mwingine niliadvise nikamwambia better uquit hiyo marriage. Hiyo si destiny yako kwa sababu mtu amehama, najua mmeelewa. Imefika place wanaume hawataki sim one. Na hiyo ndio sasa complicated na hakuna mtu ameongelelea hiyo kitu. Okay, mi nilikuwa nasikia watu wakiongea, mtu ananiandikia kwa email maybe, huyu anaongea tu ku clout chase, maybe anataka nimrecognize. Nikaandikiwa na wa pili na watatu. Sasa wachana hata na wao. So kuna time nilienda I was admitted hosi. So kuna mama alikuja. Mama amekuja anatuambia ametoka surgery, anajaribu kuketi, anashindwa na kuketi. So nilitaka sana kujua ni nini inafanya asiketi. So akatuambia alikuwa anafanyiwa surgery na huku nyuma. Hai, tukamuuliza kwani ulifanya nini? Alianza kutupea stori zingine nikashindwa, wa, kwani watu hawakuangi normal? And she is still there. Mpaka nikajiuliza kwani watu wamefika wapi? Yaani ni mambo zingine gani watu wanaweza tolerate? Kwa sababu ikifika place mtu mmezaa na yeye watoto watatu alafu anakwambia nataka sim 2. Yaani amemharibu nyuma mpaka alienda theater. As in, tulikuwa mama wawili, anatuambia, alituelezea hivi tukashindwa, wa. He, venye bwanake alikuja, unajua tulijifanya hatujaona kitu but ai, tulistuka. Hii sasa ndio ilifanya niamue lazima nitaongelelea hii kitu. Huyu mama bwanake amehama kabisa. Alimwambia sim one ni ya kutafuta watoto, hii ingine ni for pleasure. As in, he, mpaka nikajiuliza, hai, kwani imefika place wanawake wako that desperate, wako ready kutolerate shit zingine, kwa sababu ikifika hapo, hey, si ati naonea wanaume sana. Okay. Nao kuna mwanaume aliniambia, akaniandikia kwa email akaniambia, Esther, mi sisemi nitahama niende sim 2, lakini sasa inafika place unasikia, okay, wakiitana meeting zao za wanaume wanasema watu wamekuwa loose. Sikatai, huwezi kaa na mtu kama ni 2 months ama 2 years akuwe the same as long as mko pamoja and you are having sex, hawezi kuwa the same. Lakini kuna ile inakuwa ni worse, watu wamekuwa loose. Hii sasa mtu akisikia atanikasirikia, nikasirikie, ni ukweli. Sikatai, unastahili una understand mtu, lakini kuna kuanga na ile, unajua hakuna kitu haina solution. Especially once umepata mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Okay, si lazima upate mtoto ukuwe loose. Kuna wenye hawana watoto but wanaume bado wana complain wako loose. So ile kitu mzuri ni kuona gynecologist. Ukiona gyna anaweza kuguide, anaweza even perform a minor surgery, kwa sababu hizi ni vitu zina happen, na no wonder unaona wanaume wamehama, wanataka sim 2 kwa sababu wana complain. Nimekwambia, nimeambiwa na watu wengi, wawili tu ndio wamepata courage ya kuniandikia kwa email, lakini wengine wananiambia live live, Esther, hata wasichana. So kuna zile exercise unaweza fanya ukuwe tight, kwa sababu na understand wanaume wananiambia wanataka vitu tight na ziko. Na si lazima, unajua kuna ile age unafika, si lazima ikuwe hivyo, but ukiongea na gyna wako anaweza even perform ka minor, it's a minor surgery. Iko. Ukiongea na gyna wako anaweza kufanyia hiyo surgery, kwa sababu msikatae ama mnikasirikie, mi si shida yangu, lakini naongea zile vitu nimeambiwa. Watu wana complain mko loose.
Wanaume wana complain mko loose, nao wanawake wana complain, wanasema mnataka sim 2. Ni kwa sababu huko kuko hivyo. Sasa ile advice naweza ambia couples, ikifika place usikie akuko venye unataka, ni wewe unastahili upange unataka ikae aje. Unaenda unaona gynae anakufanyia bibi yako ka minor surgery, it's only 30,000 kama unataka vitu tight. Juu ukisema ni sim 2 sasa utamuharibu. Kama huyo alitumia 70,000 kwenda hiyo surgery ya kutengenezwa na huko nyuma, unaweza tu hii sim 1 uitengeneze vizuri. Unaona kuna venye kalaini kanatokanga kakitoka ile nini ya juu ako ka sim card, kuna venye kuka insert kana inakuanga ni shida, so akukosangi option. Unaweza stukia ako kanini kajuu kalaini kametoka na una ka Safaricom, uchukue hata hako ka plate kajuu ka Airtel na ukaingie na ukaweke hapo na uingize hiyo sim card. Sijui kama mnaniget. So option si kwenda sim 2, kwa sababu kama unapenda bibi yako, hiyo si option. Mpeleke afanyiwe ka minor surgery. This is a very serious matter, ina happen. Na nilisema kwa channel yangu hakuna kitu sitasema. Nikiambiwa kitu naiweka yote, hakuna kuficha. So mi nilikuwa nataka kucreate hiyo awareness. Wanaume wanasema hivi, unajua wanasemanga na waingilia, mi naongea the fact. Instead ya kuambia bibi yako unataka sim 2, mpeleke hata kama ni kama ako kama minor surgery kwa gynae. Hiyo surgery ni gynae peke yake anaweza iperform, ikuwe tight venye unataka, eh? Hata bibi yako unajua bado ina increase pressure, yani you enjoy both of you, eh? So hapa hakuna mtu mtoto ati. So na create hiyo awareness kwa sababu inasaidia kila mtu. Mwanamke anaenjoy excess na mwanaume anaenjoy excess. So instead ya sim 2, wacha watu watengeneze hii sim 1, mtu acheze na memory. So lazima ningeongea hiyo mambo. Mtu akinikasirikia, mi naongea ukweli, kwa sababu ni vitu zina happen, lakini watu wanaogopa ku open up, kwa sababu huwezi approach bibi yako umwambie, "Ah, umekuwa loose." Lakini wewe mwanamke ni wewe unastahili usikie kulikuwa kunaenda aje before, kumechange. Ni wewe mwenyewe unafeel mwili yako unasikia, "Ah, ah, hii si pressure yenye nilikuwa nataka na si venye ilikuwa." So the best thing ni kudeal na gynae. Gynecologist ni yeye tu anaweza perform that minor surgery. It's a minor, si major. Unajua kuna wengine unawaelezea hivyo, mtu anasema siwezi haribu pesa. You are doing it for your own good. As long as you have a tight cookie, uko na pride. Wacha niwapee advice moja. Ukiwa na hiyo kitu ikiwa tight, uko na pride, mtu hata hawezi kupea shit. Uko na confidence, unaona? Lakini ukichorea useme mimi sitaenda sijui kufanyiwa hivi, utaletewa magonjwa ya 1904, kwa sababu hata akikosa sim 2 kwako, kuna mwingine ako nje na ako willing kupeana hiyo sim 2. Sasa nimewapasha. Tumesema nini? Mtu akikuletea tu magonjwa twa kwanza ujikune. Hii kwanza ukitumia unasikianga ni kama hakuna kitu. Niko na experience na si ya mwaka, ya miaka mingi this one. Hata kwa bedi yangu zimejaa. Sikuangi hypocrite. Nimewapasha. Nimewaambia ukweli. So nilikuwa nataka ni create awareness, niongee zile vitu zina happen kwa sababu saa hii naona hiyo magonjwa ya 1904 imerudi na iko serious. So instead ya kushinda watu wakitreat magonjwa hata hawajui majina, wacha watu watumie protection. Nimerudia. So thank you very much guys for your time. I appreciate for the support. God bless you and see you on my next video. Bye.